Ni muonekano wa nje ya dimba la Jamhuri jijini Dodoma, ambapo majira saa 2 kamili usiku tutakwenda kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB inayokwenda kuwakutanisha Walima Zabibu Dodoma Jiji Football Club na wananchi Yanga Sports Club. Tunaona hapa mashabiki, wadau mbalimbali wa soka tayari wameanza kujitokeza, kila mmoja aje kushuhudia mtanange huo. Lakini nikiangalia kwa upande wa wafanyabiashara, naona wauza jezi zipo kwa wingi kwelikweli hapa, jezi za wananchi Yanga Sports Club, lakini pia mtani wao Simba Sports Club ambaye katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB tayari wameshaaga mashindano kutolewa kwa mikwaju ya penalty 6-5 dhidi ya Mashujaa Football Club, mchezo ambao ulipigwa siku ya jana ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 4 2024 katika dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma. Wananchi leo ni zamu yao kwenda kupepetana na Walima Zabibu Dodoma Jiji Football Club. Kila mmoja anapata uzi wake kwenda kumenyana katika mtanange huo. Kila mmoja anakuwa na imani kubwa sana. Ukizungumza na mashabiki wa Yanga Sports hawataki kuacha kitu, wakiwa na hasira kubwa sana kutolewa katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika na Mamelodi Sundowns, na kila mmoja anafahamu kwa mengi ambayo yameendelea katika mitandao ya kijamii huko. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club tumezungumza na kocha mkuu Francis Baraza, anakwambia amewaandaa vyema vijana wake na leo huenda wakashuhudia sura mpya, sizo zile ambazo wamezoea sana kuziona katika kikosi cha kwanza cha Dodoma Jiji Football Club, ila kwa kuwa ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Dodoma Jiji basi wana haki ya kucheza, na leo ndivyo ambavyo itakuwa. Na aliweza kutolea mfano pia kwa Dennis Nkane wakati yuko Biashara United kule Mara. Siku ambayo amemchezesha ama kumpa nafasi ndipo ambapo alionekana na timu nyingi, na ilikuwa mchezo dhidi ya Simba. Ndicho ambacho tumezungumza naye leo katika mazungumzo na Mpenja TV. Lakini kwa upande wa meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe ametuambia kwamba yeye wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba hawaachi chochote katika msimu huu wa 2023 2024. Mimi niko wanasema mashabiki, wadau mbalimbali wa soka wanaendelea kumiminika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Kila mmoja anataka kushuhudia nani leo atakuwa mbabe. Nami ni Jenny Kishai, aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunazungumza michezo leo kutokea hapa jijini Dodoma, mtanange wa kombe la shirikisho la CRDB. Nikwambie tu Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi wa makampuni wa majumbani, basi wa kuwaona ni K4 Security. Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini ni nani ambaye ataibuka mbabe? Wacha tushuhudie mambo atakavyokuwa. Upande wa ligi kuu ya NBC kule Dodoma Jiji wanakwambia hata kama waliruhusu goli moja katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kule dhidi ya wananchi, lakini ule upande wa ligi tayari wanakwambia wameshajua madhaifu ya Yanga na watakwenda kuyafanyia kazi. Lakini wananchi wanakwambia Dodoma Jiji ni mdogo tu kwao, wataendeleza kumchapa ama wataendeleza ubabe dhidi yao pale pale. Majibu yote ni ndani ya dakika 90 za mchezo. Ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka akiwa na furaha kwelikweli. Nasi Mpenja TV tuko hapa kukujuza kila ambacho kinaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Mimi ni Jenny Kishai, nyuma ya kamera ni Yusuf William kuhakikisha nakupa picha ambazo ni safi kabisa.